Barabara kabisa mtazamaji, kama nilivyokuambia, Kudzacha ni sawa na chakula cha mukimo ama mseto. Kule pwani ya Kenya tunauita mshombo, yaani mchanganyiko wa pojo. Huku Nairobi pojo mnaita dengu. Dengu ni vitu tofauti bana. Pojo na mchele inaitwa mseto. Alafu pia mukimo unaona kuna viazi, kuna mamboga mboga. Sasa ndio hii Kudzacha. Yaani ni kipindi ambacho kina vitu mbalimbali. Tumemaliza habari, tukaenda magazeti, sasa tunaingia kwenye mambo bayana, alafu tuingie kwenye mduara wa Bima Liwaza. Ikiwa hivi sasa ni saa 1 dakika 17. Asante sana kwa kuichagua runinga ya KBC Channel 1. Kumbuka vile vile pia unaweza ukatufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye ukurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1 TV, kwenye Twitter vivyo hivyo, na kwenye Instagram vivyo hivyo. Lakini kwa sasa mtazamaji, naomba nimkaribishe mgeni wangu ndani ya studio, Bwana Benjamin Mwendo, yani Mwendo sawa sawa, ambaye anatoka Cyberpro Global. Yeye ni mkurugenzi mkuu na tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na nini mtazamaji? Kuhusiana na uhalifu wa mitandao. Kumbuka pia hii ni wiki ya kuweza kuhamasisha umma juu ya swala zima hili la mitandao na uhalifu wake na usalama wake. Kuna wakati mitandao ya serikali iliweza kudukuliwa. Tutazungumza inakuwaje kuwaje mambo kama hayo. Bwana Mwendo, karibu sana ndani ya Kudzacha asubuhi ya leo.
Asante.
Uko chonjo kabisa?
Niko poa.
Unakotoka tuulize mvua, tuulize baridi.
Zote mvua na baridi ndio.
Zipo. Ehe. Lakini sio El Nino bado, eh?
Bado El Nino.
Kwa hiyo jamaa walituenjoy na El Nino, itabidi basi watulipe compensation ama semaje?
Sisemi kitu.
Oh, siseme kitu lakini utakisema mwenyewe. Labda tu tukianza kipindi, kuna watu wengi sana wanazungumzia kuhusiana na swala la udukuzi, hacking. Kwa yule mtazamaji ambaye amefungua runinga kwa sasa, Bwana Benjamin, labda udukuzi ni nini ama hacking ni nini?
Hacking ni kwanza tuanze cyber security.
Ndio.
Cyber security ni nini? Cyber security ni ulinzi wa kidijitali wa mitandao, ulinzi wa mitandao, kwa sababu kila kitu leo ni digital.
Kweli.
Jina, certificate, tarehe ya kuzaliwa, banking, kila kitu.
Hata mapenzi siku hizi ni digital.
Kuna picture, kwa sababu ni binafsi, hicho ni kitu binafsi.
Kweli.
Kwenye serikali kila kitu ni digital, makampuni digital. Kwa hiyo ukiweza kuwa na siri ya mtu, na mara nyingi huwa kwenye simu, una uwezo wa kutoa hela, pesa kutoka kwa akaunti yake. Una uwezo wa kutangaza taarifa ambazo sio za kweli za mtu. Pia kwenye digital kuna bidhaa ya vitu vingi sana, mpaka hata title deed unazikuta kwenye digital, logbook ya gari, details zipo. Kwa hiyo ukiwa huna nia mbaya na uweze kufikia kuchukua hizo taarifa, una uwezo wa kufanya chochote cha uhalifu.
Ndio.
Kwa hiyo ndio tunasema cyber security ni vizuri kila mtu haielewe, ajue jinsi ya kujilinda na kulinda familia, kulinda mali ya serikali, mali ya kampuni, kila kitu. Ndio tunasema ni vizuri elimu ya kufundisha ulinzi wa kidijitali huwepo na huongezwe. Hupo sawa, lakini hautoshi. Ni kwa sababu wengi wetu hatuelewi ni nini ambacho kinaendelea. Nikiwa na simu yangu nafanya transactions zangu kwenye simu, kuna uwezekano kuna virus ikatupa pale ndani ambayo inachukua taarifa zote zangu. Kuna uwezekano kwamba kuna mtu kakaa katikati yangu na benki, ambayo wakati ninapowasiliana na benki anachukua hela anaficha. Kwa hiyo ni vizuri tuelewe kwamba kwenye ulinzi wa mitandao Kuna aina mbili ya elimu. Moja ile ya ujuzi. Yaani lazima kuna wale ambao wana ujuzi wa kutuprotect sisi watumiaji. Wale tunaotumia mitandao tunahitaji elimu ambayo ya kutuguide tuwe safe. Tuwe safe kwa kutumia vitu vyote vile tunatumia ambavyo ni vya dijitali. Simu ina wifi, vitu vya wifi, internet. Unakuta mtu anaingia sehemu ambayo kuna free wifi, anasema oh, leo situmii bundle. Shida hapo, lazima uwe mwangalifu, kwa sababu ukiwa pale kuna mtu mwingine pengine hana, ako karibu pembeni yako, kashaingia kwenye kompyuta yako, kashaingia kwenye simu yako. Wakati wewe unafurahia hii wifi ni free, kuna mtu kaiba siri zako.
Kwa hiyo unachomaanisha ni kwamba wifi hizi za bure zinatumika kuweza kudukua katika suala la udukuzi.
Ni kweli, ni kweli, kwa sababu wengi wanaotafuta wa kuibia, kwa sababu hao ni waizi, hao ni matapeli, wanaenda sehemu ambazo watu wengi wanafurahia vitu vya bure.
Kwa hiyo kiufupi unatuambia tusifurahie free wifi, tuko hatarini.
Ni kweli, usifurahie free wifi.
Aha.
Free wifi ni hatari kwa sababu nikiwa karibu na wewe na mimi ni haka na uwezo wa kuingia kwenye kompyuta yako hata kupitia kwenye mouse. Kuna mouse zingine zinazunguka, wewe unasema okay fine, mimi sijui kutumia mouse ya keyboard pale hivyo, unatumia mouse ya kawaida. Naweza nikapenya nikaingilia kupitia mouse ya hiyo nikaingia kwenye network. Sasa nikiingia kwenye kompyuta yako ama simu yako, na uwezo wa kuweka virus kwenye simu yako, alafu wewe utoke kwenye hiyo free wifi uende ofisini, uende uunganishe, uende uingie kwenye ile network ya ofisi, tayari nishaweka virus kwenye simu yako ama kwenye kompyuta yako. Ukienda uconnect pale kwenye network ya ofisi, nipo ndani. Na sio lazima ni virus, sio lazima ienee haraka haraka. Kuna zingine ambazo zinaingia kwenye network kupitia mtu na vifaa vyake, alafu inakaa. Kazi yake tu ni kuangalia, kuchagua, inachagua data ambayo inayotumika kwenye kampuni, kwenye shirika, alafu inasubiri tu. Inasubiri tu. Wewe unafikiri okay, tuko sawa, tuko sawa, lakini wanakusanya data
Naam. Umezungumzia maswala mazuri kiasi kwamba mpaka umerusha kichwa changu, nikakumbuka swala hili la Bitcoin ambapo Wakenya walimiminika pale katika ukumbi wa KICC kabla serikali kuingilia kati. Watu walikuwa na mboa atoe sijui mboni zao wapate pesa. Worldcoin, yeah, kumradhi, Worldcoin. Swala lile pia ni miongoni mwa cyber security.
kweli, kwa sababu data leo tunaita ni capitalism. Yaani ina faida kubwa, kwa sababu kipindi hichi kuna AI.
Yeah.
AI tuseme ni programming tu, inakuchunguza, inajua tabia zako, inajua matumizi yako, inajua unapenda nini, halafu itaweka kwenye program. Sasa ukipeana siri, na sana sana siri la jicho, kuna kidole na kuna jicho. Sasa ikiwa ni jicho, inamaanisha mtu anaweza akachukua data zako zote
Kupitia jicho.
kupitia jicho, kwa sababu hiyo ndio identification ambayo ni ya mwisho, kidole na jicho. Mara nyingi ukiingia sehemu fulani ama hata kwenye kuweka kuchukua ID, kupewa kitambulisho nani passport unatumia, lakini sasa tumeingia mfumo wa jicho ndio uweze kutambulika. Hiyo ni hatari sana kwa kupeana tu, kwa sababu waliokuja kuchukua hizi data mimi naamini waliziuza, na hatuna uwezo kwa sasa hivi, hatuna uwezo wa kufuatilia kwa sababu hatujui, na wengi wetu hatukujua. Wewe unakimbilia tu ni kwa sababu ni 7,000, ilikuwa 7,000, ilikuwa elfu ngapi?
Ndio nanikumbusha hilo swala ulikuwa unalizungumzia kwamba we are lacking awareness ya maswala haya.
Awareness, ndio, we are lacking awareness kwa sababu Hata kwenye mitandao ya social media wote tunakimbilia pale selfie, picture, photo ndani, unarusha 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 unarusha.
Ndio.
Sasa hiyo ukiweka pale kwenye mtandao hauwezi kuitoa, ipo pale na haujui ni nani ataifikia, ataifanyia nini.
Kazi gani kweli?
Kwa hiyo awareness ni kitu muhimu sana kwenye kipindi hichi cha digital, kwa sababu kila kitu kiko digital. Awareness ni kwamba uwe mwangalifu, ujue, usitoe neno siri, usitumie vitu vya bure bure, yani uwe mwangalifu kwa chochote unachokifanya kwenye simu yako.
Ndio. Ndio.
Ndio mfano.
Tukisalia hapo hapo, watumizi wengi hususan wa Kenya wanatumia sana mitandao ya kijamii, hata wameshinda Amerika na Uingereza. Na sana sana mitandao ya kijamii inayotumika Kenya, ndio kuna Twitter, kuna Instagram na kuna Facebook, lakini Facebook ndio inasambaa haraka, ilikuja mapema. Na siku hizi kuna mfumo kwamba sijui ni kutojua ama ni nini, hapa na hapa unaona akaunti yako ya Facebook imehakiwa, sijui maswala ya pesa, sijui tuma pesa, huwa inakuwa kuwaje? Mimi halijanikuta, lakini wako watu wengi sana limewakuta, mpaka unapata tu marafiki zako wanakuomba pesa, kumbe si ukweli. Huwa inakuwa kwa vipi?
Mara nyingi kwenye neno siri, sana sana kwenye neno siri watu wengi wanatumia siku ya kuzaliwa, mwingine anatumia jina lake, ama yaani ni rahisi sana kujua neno siri la mtu. Hiyo ni moja. Pili, ikiwa hunapeana simu yako kila mtu anatumia, na umeweka pale kuna auto update ama kuna auto ile ina save ile password kwenye simu yako. Nikiingia wewe unakuomba, hey, baba naomba nipige simu, naomba niangalie kwenye nanio, mtu kashatuma data zako,
Ndio.
na anaweza kuwa hata rafiki na hajui. Na kwenye simu pia unaweza, kuna kitu kingine tunaita social engineering. Social engineering ambayo ni unapewa, unabembelezwa, yani unadanganywa, unaambiwa umeshinda kitu fulani, leo sijui umechaguliwa, umekuwa ndio mshindi, ama ufanye 1 2 3. Wakati unaobonyeza tu chap, mtu kashachukua neno siri yako. Sasa kichukua neno siri inamaanisha kwenye Facebook hana ihon sasa. Hiyo ni ya kwake, ana uwezo wa kufanya chochote. Hata WhatsApp group, mara nyingi unakuta kwenye WhatsApp unakuwa WhatsApp na simu yako imeibiwa, ama mtu kachukua neno siri yako, ameingia kwenye WhatsApp, amegeuza hasa ifanye fundraising, nasema huu Mwendo nahitaji 20,000, naomba mnichangie kwa sababu umeingia kwenye group ambayo
Na watu wanakuamini, wanajua kweli Mwendo hapa ana shida.
ana shida. Kumbe mtu kaingia kwenye yani nimedanganywa, nitapeli kanidanganya kupitia mtandao, kaingia kwenye simu yangu, kachukua neno siri, kaingia kwenye Facebook kama WhatsApp, alafu akaeneza uvumi, akadanganya watu. Na ujue kwa sababu hana SIM card, ikiwa ni simu imeibiwa ama hana SIM card, mkituma hela inakwenda kwake.
Kwake.
Ana uwezo pia wa kuchukua, wa kutoa kwenye agent. Ndio, ama akichukua anatuma kwenye simu nyingine, wanatuma mfululizo, wanatuma kwanza namba zinaweza kuwa kama 20 hivyo. Sasa kufuatilia ujue nani alienda kwenye agent kuchukua pia inakuwa changamoto. Okay, tuseme Kenya tumeendelea sana. Yaani tumeendelea kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kuwa na vifaa ambavyo ni vya dijitali, lakini elimu ya kuzitumia ndio bado ipo chini. Ndio.
Naam, mtazamaji, ni Benjamin Mwendo, Cyberpro Global Director, Strategic Alliance, ndani ya studio tukiweza kuzungumzia masuala ya uhalifu wa mitandao. Nadhani mtazamaji umepata elimu na saa hapa kuhusiana na masuala ya cyber security, na ni lazima tuweze kujilinda kwa sababu katika karne ya leo mambo ni mabaya wala sio matatu. Nikirudi kwako, mtajilinda vipi na haya mambo ambayo umeyasema? Kwa sababu ukiangalia watu wengi siku hizi hawana ile elimu pana. Mtu anaingia tu kwenye Facebook kwa sababu amesikia marafiki zake wako kwenye Facebook, alafu anadukuliwa mambo mengi chungu nzima. Najilinda vipi?
Kujilinda kwanza lazima uwe ujue ni marafiki gani hao unaotaka, kwa sababu mara nyingi AI inafanya kazi ya inakuchagulia huyu ni friend wa yule, anakuletea hao hao, anakuandalia alafu uwajui hujui wanafanya nini, alafu nabonyeza tu huyu ananifuata, wewe nataka niwe na namba iwe juu. Sasa kuwa na marafiki wengi kwenye mitandao, kwa maoni yangu haina faida, kwa sababu ni risk sana.
Kwa hiyo tupunguze idadi ya marafiki kwenye mitandao.
Wengi hatuwajui.
Kweli?
Na kwenye maisha, hayo ni maoni yangu, huwezi ukawa na marafiki milioni 1.
Kweli.
Utazungumza nao lini na nini?
Hata 100.
Hata 100 shida.
Wengi kweli.
Kwa hiyo wewe chagua, unataka marafiki ni nini ambacho mnazungumzia kwenye hiyo group unawafuata, unawafuatilia nini? Wanaokufuata wana faida gani?
Gani kweli?
Chagua mwenyewe, alafu ufanye background check. Fanya background check ya kujua unayemfuata anaweza kuwa na faida ama hana faida. Lakini kwa kuwa na namba tu ikue, mwisho wa siku haina faida. Wengi watakutapeli usipokuwa mwangalifu.
Shikilia hapo hapo mtazamaji, mwelekezi wangu ananiambia kuna tangazo la kibiashara, tupate tangazo, pumziko fupi, tutakaporudi tuna dakika 2 za kuweza kumalizia, alafu tujumuike pamoja kwenye mduara wa Bima Liwaza, ambapo leo mtazamaji tunataka kuangalia swala, je, rafiki yako akibadilia tabia unafaa kufanyaje? Kwa mfano huyu kamera woman hapa ambaye anaangalia hapa ni rafiki yangu, alafu mimi nimembadilikia tabia, anafaa afanyeje? Kumradhi dadangu, jina sikujui, lakini nitakujua katika muda usio mrefu, usijali, smile basi kidogo. Ah, good. Mtazamaji, pumziko fupi, tutakaporudi tutasonga mbele. Naam, barabara kabisa mtazamaji, karibu tena tukimalizia sehemu ya Mambo Bayana, ambapo ndani ya studio niko naye ndugu Benjamin Mwendo ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Cyberpro Global, tukizungumzia kuhusiana na uhalifu wa kimitandao mtazamaji. Na nikirudi kwako tukimalizia, kazi ya hii teknolojia maarufu kama Cybertech, kwa wale ambao wanaelewa ni nini?
Ni kutoa ulinzi wa kidijitali, kwa sababu kila kitu kiko digital. Kwa hiyo kazi ni ulinzi. Kwa sababu ulinzi sio kusimama pale mlangoni kusubiri mtu kumzuia asiingie ndani. Sasa kwa kidijitali tunasema cyber security skills, yani unakuwa na skills ambazo za kumuelewa haka anafanya nini ndio uweze kumzuia. Kwa hivyo ukipata hizo skills za kuelewa haka anafanya nini, ndio unakuwa na uwezo wa kumzuia, kwa sababu huwezi ukazuia kitu ambacho hukijui.
Kweli.
Huwezi ukamzuia mtu hujui tabia zake zikoje. Kwa hivyo kwanza lazima uwe na hizo skills za kujua tabia zao, jinsi wanavyo penya wanaingia kwenye digital world, ndio uweze kuwazuia. Kwa hiyo hiyo ndio sababu tunaita ethical hacking, kwa sababu lazima uwe haka uweze kumzuia haka.
Mwizi anajua mwizi.
Mwizi anajua mwizi. Lakini sasa huyu mwizi tumemvalisha jina lingine hapo inaitwa ethical, kwa sababu pia tunafundisha communication na ethics. Lazima huelewe kwamba hii ni kazi na ni kazi kama kazi nyingine na ni technical. Kwa hivyo ni kama kazi ya ulinzi tu. Kuna wengine wana silaha. Mtu akiwa na silaha anaweza akaitumia vibaya, lakini anajua hichi ni kifaa cha kufanya kazi. Kwa hiyo ukipata elimu ya ulinzi wa digital wa kimitandao, unakuwa sasa una uwezo wa kuwazuia. Na sana sana tuseme hata Afrika, hapa Kenya pia digital platforms zinaendelea kuongezeka kila siku. Yani kila siku government platform, kama kampuni binafsi, yani kila kitu kimeenda digital.
Ndio.
Na tuseme Internet of Things, ile inaitwa Internet of Things, vifaa vingi vimeunganishwa. Unakuta CCTV zipo, unakuta vifaa vingine hapo vya nyumbani. Hata hivi karibuni utapata tu fridge ina wifi. Yani unaweza ukafanya remote control ya kuchemsha maji ukiwa unatoka kazini. Remote control, I mean remotely unaweza ukawasha jiko. Yani hapo ndo tunaelekea. Kwa hiyo training ambayo tunayotoa ni aina mbili. Moja Ya awareness na ingine ni ya skills. Skills ambazo Ujuzi.
Ujuzi vile, eh?
Sasa huo ujuzi ndo haupatikani kwa elimu tu, mwalimu kusimama halafu anaongea na wanafunzi. Ni practical, yani ile practical experience.
Yes.
Halafu simulation ya real life scenario. Yani unaonyeshwa shida ikiwa hivi unahitaji kufanya hivi. Unaona jinsi yani ya kufuatilia kuliko kuambiwa, una imagine. Lakini practical skills inamaanisha unaambiwa huyu mkimbizi kutoka hapa mpaka pale, lakini unaweza ukapitia hapa ndio mzuie hivyo, ndio unaweza ukaelewa.
Asante sana Bwana Mwendwa, ama mazungumzo ni marefu, acha nitakualika pia upande mwingine, kuna side nyingine pia na hustle huko nitakutafuta, lakini haya yote ambayo umeweza kuyazungumzia ni maswala mazuri sana. Je, pengine tunahitaji usaidizi wale wanaokutizama kwa sasa kuhusiana na mambo ya cyber security, mambo ya hacking, tunawapata vipi?
Unatupata kwa cyberpro.ke. Ukiingia kwenye website yetu cyberpro.ke utapata maelezo yote na kazi zote tunazozifanya, lakini cha muhimu ama kile tunachofanya zaidi ni training na awareness education.
Kwa hiyo kwenye huo mtandao nikija kama nina swali naweza uliza swali na kuna customer care akanijibu.
Utajibiwa.
Aha.
Utajibiwa na utajibiwa vizuri tu na utaelekezwa jinsi ya kufanya.
Aha. Ndio. Bana.
Ndio.
Mimi niseme shukran sana, nimepata faida na natumai pia akaunti ya mamangu Maliwaza haitahackiwa tena. Si namna hiyo?
Tutailinda.
Haya, sasa mtazamaji, ni ndugu Benjamin Mwendwa kutoka Cyberpro Global Director ambaye tumekuwa tukizungumza masuala mengi tu sana hapa kuhusiana na uhalifu wa kimitandao. Tunapata maji ya tama la sharubeti. Tunaporudi mtazamaji, nimekuambia ndani ya studio leo tuna malkia mpya anaitwa Nancy Onyancha, yuko ndani ya studio leo, anataka kupimana nguvu na kina Rashid na kina Maliwaza na kina Abdalla, lakini Nancy, kuna Abdalla hapo tunaona anainua michuma, usiwekwe karibu naye sija akaku. Ndio hivyo tena mtazamaji, hivi punde tutakuwa tunazungumza, je, rafiki yako mtazamaji, hii dunia lazima tuwe na marafiki, lakini sio wale marafiki wa social media. Mimi nina marafiki 4,000, lakini nikisema leo hii kila mmoja nipe shilingi shilingi hazifiki hata 90 rafiki yangu. Kwa hiyo hawa marafiki Bwana Mwendwa ametuambia ni marafiki wa uongo. Sasa je, rafiki yako akibadilika unafaa kufanya nini? Tunafaa kufanya nini? Basi kwa sasa mtazamaji, tuchukue pumziko fupi. Tutakaporudi tutakuwa najiunga na wenzangu kwenye mduara wa Bi Maliwaza. Zidi kutazama.